Kwa majina naitwa Mhandisi Profesa Frederick Kahimba, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania. TEMDO iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na tuna malengo makuu matatu. Kwanza ni kutafiti, kusanifu na kutengeneza sampuli kifani ya teknolojia mbalimbali ambazo zinatoa suluhisho kwenye changamoto katika jamii. Lakini pili, taasisi ya TEMDO tunafanya huduma viwandani, Industrial Technical Support Services, pale ambapo viwanda vinakuwa vina changamoto, vinahitaji repairs, vinahitaji spare, basi ni jukumu letu la pili TEMDO kuvisaidia viwanda, either kwa wao kuja TEMDO au kwa sisi kuwafata kule waliko na kuweza kutatua matatizo yao kule kule viliko viwanda. Na jukumu letu la tatu, tunafanya mafunzo ya kihandisi kwa watu ambao wanafanya kazi ndani ya viwanda kwa ajili ya uendeshaji wa viwanda, usalama viwandani na mambo mbalimbali yanayohusiana na uzalishaji viwandani. Kwenye mkutano wa ALAT wa TAMISEMI tumekuja kuonesha vifaa tiba. Taasisi ya TEMDO tunatengeneza vifaa tiba vya aina mbalimbali kwa malengo makuu matatu. Moja ni kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa nchi yetu ya Tanzania, tusiagize vifaa tiba ambavyo tuna uwezo wa kuvitengeneza sisi wenyewe. Mbili ni kutengeneza ajira, kwamba sisi tunapotengeneza vifaa tiba pale tunaajiri vijana wengi wa VETA na wa vyuo vikuu watusaidie katika kutengeneza hizo teknolojia. Lakini tatu ni kuziwezesha hospitali zetu kutumia vifaa vya ndani ya nchi ambavyo vimetengenezwa kulingana na mahitaji ya Kitanzania. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya afya, baadhi ya vifaa tunavyovitengeneza, tunatengeneza vitanda vya kawaida vya udini kwa ajili ya wagonjwa na viko ambavyo vina matairi, viko ambavyo havina matairi. Tunatengeneza pia vitanda kwa ajili ya vyumba vya madaktari, inaitwa medical examination beds. Tunatengeneza pia vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia, delivery beds. Tunatengeneza pia makabati kwa ajili ya kuwekea vifaa wodini, bedside lockers. Tunatengeneza pia drip stands, tunatengeneza hospital screens. Lakini sasa hivi pia tunatengeneza majokofu ya kuhifadhia maiti, mortuary cooling cabinets. Na haya yanakuja kwa miili miwili, miili mitatu, miili minne hadi miili sita. Yote yanatengenezwa TEMDO kwa material ambayo haipati kutu, stainless steel mortuary cooling cabinets. Lakini pia tunatengeneza biomedical hospital waste incinerator. Hii ni teknolojia kwa ajili ya kuchomea taka hatarishi za hospitali, na teknolojia yetu ni high tech kwa maana ya kwamba haitoi moshi, lakini inachoma taka zote hatarishi zinazotoka kwenye hospitali, hata madawa. Na kwa maana hiyo tunatengeneza pale kwa ukubwa tofauti. Kuna za hospitali za wilaya na vituo vya afya, kuna hospitali za mikoa, kuna hospitali za rufaa, lakini pia wale wanaohitaji custom made incinerator kwa maana ya kwamba kubwa sana, kama wale ambao wana machinjio abattoirs, wanataka wa incinerate ng'ombe mzima ambaye labda amekuwa rejected kwamba hafai kwa matumizi ya binadamu, basi sisi pale tuna incinerator tunaweza tukatengeneza, anaingizwa ng'ombe mzima, anachomwa na anabaki majivu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania na hasa viongozi wa halmashauri, viongozi wa Wizara ya Afya waje TEMDO waweze kutuunga mkono huku wakitumia bidhaa za Tanzania.